Malalamiko na manung'uniko yanavyoweza kuathiri kesho, hatima yako. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini kina athari kubwa sana. Na tumeenda mbali kidogo, lakini ajenda yetu ambayo tumeishikilia ni hii ya kwamba epuka kujiunga na chama cha walalamikaji na wanung'unikaji. Jitambue, jijue ya kwamba wewe ni mleta majibu, bila kujali umri, mahali ulipo, nafasi yako, uwezo wako wa kiuchumi na chochote kinachoweza kututofautisha wanadamu tusiwe sawa. Lakini bado ninatamani nirudie kusema kwamba wewe ni mleta majibu, namna na suluhu katikati ya watu. Okay. Na Ijumaa tulikuwa tunaangalia mfano wa mtu mmoja anayeitwa Daudi, na huyu tulimuona ana vitu kadhaa, na mimi ninatamani nione leo turudie hapo kabla sijakupa mfano wa tatu, kwa sababu tuliona mfano wa kwanza Yusufu na namna ambavyo Mungu alimuinua kuwa waziri mkuu, na tukaona Daudi ile siku ya Ijumaa na namna ambavyo alifanya. Kwa hiyo leo ninatamani nirudi pale kwa Daudi kidogo, alafu tuendelee na mfano mwingine. Tuliona Daudi na tatizo la Goliath ambalo lilikuwa ni tatizo la mfalme. Ana taharuki, ana hofu na mashaka, jeshi lake liko njia panda, lakini na Waisraeli wote. Hakuna aliye na amani, hakuna aliye na utulivu juu ya Goliath na Wafilisti na namna ambavyo wamekuwa wakiwatukana taifa la Mungu, yani Israeli. Tuliona Goliath alipokuwa tishio kwa wana wa Israeli, akawatukana jeshi la Israeli, akawadharau taifa zima. Kwa hiyo wote wakajikuta wako kwenye taharuki, woga, mashaka na hakuna mwenye matumaini. Ndipo Daudi anakuja na mtazamo mpya wakati alipoenda kusalimia ndugu zake kule kwenye kambi ya vita, na kwa kule kujielewa na kwa kujitambua kwamba yeye ni mleta majibu, mtafuta njia, mleta matumaini kupitia Mungu wake anayemtumikia, anataka kujua utaratibu wa namna ambavyo akishughulika na tatizo nini kitatokea. Sio kuungana na walalamikaji na wanung'unikaji, sababu ndugu zake wanalalamika, jeshi linalalamika, Mfalme Sauli naye yuko kwenye hali hiyo hiyo ya malalamiko, bali yeye analitazama hilo jambo kama fursa, kama nafasi. Unaweza ukaona hii ni miongoni mwa zile safari zilizopanua ile nafasi yake ya kuja kuwa mfalme baadaye. Achilia mbali ile aliyopakwa mafuta akiwa ametoka machungani, hii ilimpanulia wigo tena baadaye. Kwa kuna nafasi kwenye maisha yetu, ili tuzipate tunahitaji kupambana. Haziji kirahisi, haziji kiwepesi. Bahati mbaya sana, kuna watu tumekaa tukitarajia muujiza kwamba utatuvusha kwenye kila kona. Muujiza upo kwa muda na kukuvusha kwenda hatua nyingine, lakini lazima ujue Kanani hatuishi kwa muujiza, kwa maana ya mana na kwale. Kanani kuna kulima. Sasa bahati mbaya watu wanataka kila kitu aishi kwa maisha ya kubahatisha, kama ambavyo tunachana hiyo mikeka. Daudi aliliona tatizo kuwa fursa, akasema ninataka kupigana na huyu Mfilisti, ninataka kupambana kuondoa aibu hii. Oh, Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uone kuna kitu ambacho Mungu alikifanya. Alipoanza kuzungumza hivyo, ndugu yake, kaka yake tena kwa damu, akamdharau sana. Akamwambia, ninajua kwamba wewe umekuja tu huku kama kawaida yako, umekuja tu kuchungulia jeshi, huna jambo lolote. Akamsema kwa maneno magumu na mazito sana. Daudi hakukata tamaa. Daudi hakuchoka. Na ndio maana nataka nikukumbushe, kuna watu wakikumbana na changamoto moja tu anakata tamaa, anasema sirudi tena, ninaacha, ninatoka kwenye ndoa, siwezi tena.
Saa zingine changamoto zipo ili kutuimarisha, kutunoa na kutuvusha kwenda hatua nyingine. Angalia hata alipopelekwa kwa mfalme Sauli. Sauli anamwangalia anaambia, we kijana, unataka kufanya nini? Mbona unatutia majaribuni? Yule mtu ni mzoefu wa vita, ni mpambanaji wa vita muda mrefu. Wewe huna uzoefu huo. Daudi anajua hii ni vita ya maneno. Na nilikwambia usinyamaze kimya mtu anapokutamkia maneno yoyote, na hasa yale maneno mabaya. Angalia Daudi anachomwambia mfalme, akamwambia, sikiliza mfalme, hujajua tu CV zangu. Mimi kule porini ni mchunga kondoo wa baba. Simba na dubu wanapokuja kulalua kondoo huwa ninawakamata ndevu, ninawalalua lalua, tena saa zingine bila kutumia kitu. Kwa hiyo mimi nina CV kubwa, kama ambavyo Mungu alinisaidia, najua ile haikuwa nguvu yangu kulalua yule simba na dubu, anaweza kunisaidia kumpiga na kumua huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Sauli akatamani kumridhisha, akampa na mavazi ili angalau ajifunika, alipojaribu yakamshinda. Nilikwambia kwenye maisha usitamani kupitia njia za wenzako. Kuna watu unatamani kufanya biashara ya wenzako, unataka uolewe kama fulani, unataka no. Kila mtu ana namna ya kwake. Kuna watu wanafanikiwa mapema, kuna watu wanafanikiwa jioni, lakini kufanikiwa ni kufanikiwa. Kuna watu wakiingia kwenye ndoa wanapata mtoto, wengine wanasubiri mpaka kina Sara na Ibrahim, wote wamepata watoto. Kwa usitamani kupita njia ya mwenzako na usimuonee wivu na usipambane na kila ambacho mwenzako amefanikiwa. Ukiona mwenzako amepata kibali, muombe, mtie moyo, na wewe tafuta kibali kwa anayetoa kibali, atakupa. Mwisho wa siku tunaona namna ambavyo Daudi anapoenda kukabiliana na Goliath. Angalia pia alikutana na changamoto ya maneno. Goliath anamlani kwa miungu yake ya Wafilisti. Daudi akajua ya kwamba nikinyamaza kimya kwenye haya maneno, haya maneno yatanimaliza. Na yeye akamlaani, akamwapisha kwa Mungu wake, Mungu wa Israeli. Akamwambia, unanijia mimi na kila kitu. Sikiliza, mimi nakujia kwa Bwana Mungu wa majeshi, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Tafsiri yake nilikwambia, alimpa Mungu nafasi ashuke kama Mungu wa majeshi kumpigania. Kwa unaweza ukaliona lile jiwe tu la Daudi ambalo alimpiga nalo Goliath, lakini mimi natamani nyuma ya lile jiwe kulikuwa na vitu vingi sana sana. Kulikuwa na neno la imani juu ya Mungu wake, lakini kulikuwa na Bwana wa majeshi. Na ndio maana pamoja na kwamba Goliath alikuwa amejifunika kila kona, lile jiwe lilienda kupenya kwenye kanafasi kadogo sana na lilimuua. Kwa halikuwa jiwe tu, haikuwa shabaha ya Daudi, ilikuwa ni Mungu wa majeshi aliyemwaminisha Goliath ya kwamba ndiye atakayepambana naye, ndiye aliyeshuka na kufanya hicho kitu. Nilichotaka uone ni nini? Daudi hakujidharau, hakukatishwa tamaa na mazingira na maneno. Alichojua yeye ni mleta majibu katikati ya mazingira magumu na mazito. Sasa leo nitaka nikupe mfano mwingine. Huu mfano wa tatu. Angalia, wa kwanza ni mfano wa Yusufu na nafasi ya waziri mkuu aliyotumika kuleta majibu ya njaa kwenye taifa la Misri na taifa lake la Israeli. Mfano wa pili ni Daudi na changamoto ya Goliath ambaye alikuwa akitukana taifa la Bwana na kutishia ufalme wa Sauli, jeshi la Sauli na wananchi wote. Lakini Daudi anainuka kuwa shujaa kwenye hilo eneo kwa kumpiga Goliath na lile jiwe. Leo ninataka nikupe mfano wa tatu ambao tutahitimisha nao kwenye hii mifano. Nadhani utakuwa umepata mifano ya kutosha sasa. Daniel na ndoto ya mfalme. Daniel na ndoto ya mfalme. Kwa kama unaandika, andika mfano wa tatu, Daniel na ndoto ya mfalme. Huu ni mfano mwingine wa tatu unaoonyesha ya kwamba umeumbwa kuwa mleta majibu. Nitamani rudia hiyo sentensi kwamba nimeumbwa kuwa mleta majibu. Hujaumbwa kuwa mlalamikaji na mnung'unikaji. Nitakueleza mbele ya safari, kipata neema hiyo siku ya Ijumaa, kwamba kumbe wewe mahali ulipo unapaswa ulete majibu kwa watu, sio kulalamika. Kwa nini? Kulalamika ni njia isiyokuwa sahihi, isiyoleta matokeo kwa mtu mwenye imani. Tutalizungumza vizuri hilo Ijumaa sasa baada ya hii mifano. Kwa leo nilitamani tumuone Daniel na ndoto ya mfalme. Sasa kama uko karibu na Biblia, fungua Biblia kwako, kitabu cha Daniel mlango wa pili. Ni mistari mingi kidogo, wale wavivu wa kusoma Biblia wataanza kupiga miayo, lakini nataka usome mstari kwa mstari, neno kwa neno, uone picha iliyoko kule ndani na namna ambavyo Daniel alikuwa ni mleta jibu, mtafuta namna, mleta suluhu katikati ya nyakati ngumu na nzito.
katikati ya ufalme huu ambao alikuwa chini yake, yani ufalme wa Nebukadreza. Nitasoma hiyo mistari taratibu, na pale nitakaposikia ndani yangu msukumo wa kufafanua, tutakuwa tunafafanua, tutaona kama tunaweza tukamaliza leo ama tukirudi Jumaa tuanzie hapo kabla tujaenda kwenye hatua nyingine. Daniel mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka 49. Kwa ni mlango mzima. Biblia inasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto. Msituletee ndoto tena leo kwa sababu tumesema Nebukadreza. Kuna watu wamechelewa mfalme. Sasa hapo ninatamani jifunze hilo jambo na namna ya kufanya, sio uanze kusikiliza na kutupigia simu. Anasema Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Kwa wale wanafunzi wazuri waliosikiliza vizuri, nilikwambia ukiota ndoto ukashtuka, ukakutana na kufadhaika, usingizi umekata, mshituko, ukajikuta una hema, kama ni jambo ambalo lilikuwa linakuliza ukajikuta umekosa amani mpaka utakaposhtuka. Nilikwambia hiyo ndoto maana yake imebeba ujumbe wa dharura, hakikisha unaishughulikia. Kwa wale wasikilizaji, kwa wale wengine nadhani wataendelea Mstari wa pili, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga moja, na wachawi mbili, na wasihiri tatu, na Wakaldayo nne, wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Nataka uone hiyo picha. Mfalme ameenda kwa watu kama ambavyo wewe ukiotaga ndoto, angalia kurupu, kituo cha kwanza umepanda bodaboda, nimekuja kukushirikisha mwana maombi mwenzangu, nimeota. Umetumwa, umekurupuka hapo kurupu asubuhi, mtumishi Wito, nina dharura nini, nimeota ndoto. Umeambiwa unipigie. Unaona ulivyonuna eh? Mungu atusaidie. Nebukadreza naye alikosea. Angalia ile ndoto ilipompa shida, akaita mpaka waganga wake, kwa walikuwa na waganga. Sasa haikutokea bahati mbaya, uwe na uhakika kwamba kuna wakati hawa waganga walikuwa wanampa tafsiri, lakini kwenye hii ililenga. Na ndio maana nakwambia kuna mazingira Mungu anaweza akarudisha akaruhusu yawe magumu, lakini anatafutwa mtu mmoja wa Mungu mleta majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakaletwa waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Sasa angalia mstari wa 3. Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiarabu, e mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Kuna somo hapa. Hii kwa nini tunarudi kwenye ndoto? Lakini kuna kitu inawezekana kuna mtu anajifunza. Unisikilize. Ukitaka kujua huyo anayekupa tafsiri ya ndoto ni mkweli, mwambie akupe kile ulichoota kabla hujamwambia, ili tujue huyo mtu ana huduma ya ndoto. Yaani ukiona mtu anasubiri umemsimulia, huyo ni mbashiri, ni mbahatishaji. Hapa nitanuniwa na watumishi hapa. Mungu anisaidie. Narudia tena, ukitaka kujua huyo mtu ni kweli Mungu anamtumia kwenye hiyo kona, mwambie kuna ndoto nimeota, ninataka unisimulie na kunipa tafsiri yake. Akusimulie vile ulivyoota, halafu akupe na maana yake. Huyo atakuwa ni mtumishi, na iwe vile vile ulivyoota. Vinginevyo huyo ni mbahatishaji tu, na saa zingine anaunganisha mazingira ya huku na ya huku, analinganisha matukio haya na haya, na saa zingine ndoto aliyowahi kuota mahali fulani mtu akamfuata kadhani ndivyo ilivyo. Haiko hivyo kwenye ndoto. Sasa angalia, wakaambia tupe hiyo, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Ninapenda mfalme Nebukadreza alivyokuwa, na nadhani ni Mungu tu alitaka kuonyesha ya kwamba yuko Mungu peke yake anayeweza kufanya. Angalia mstari wa 5. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa, zitafanywa shimo la taka, kwa sababu hiyo ndo kazi yenu mnayoifanya. Sasa nataka mniambie. Angalia mstari wa 6. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thamani ya heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Hicho ndicho kipimo kinachoweza kukuonyesha kwamba mtu anayekupa tafsiri ya ndoto amepakwa mafuta kwenye ndoto. Sio hilo unamsimulia tu, anasema hii ni roho ya mauti. Umeambiwa ni roho hii ni roho ya kukataliwa. Haiko Hivyo. Angalia mstari wa 7. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Nataka mnionyeshe nimeota nini, alafu mnipe na tafsiri yake. Mfalme akajibu, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto ile, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo. Sasa nitaka uone hiyo sentence. Vitu viwili. Kwanza, mfalme ameota ndoto halafu imeondoka. Tafsiri yake ni nini? Kuna nyakati adui anaweza kawinda ndoto yako kwa kukusahaulisha. Unaota ndoto ya kitu muhimu sana, adui anaidaka haraka, anaiondosha. Unakuwa unajua kuna ndoto nimeota, lakini huikumbuki. Na ndio maana ni muhimu kuombea lango lako la ndoto, ili si tu kuota na kutunza kumbukumbu za kile unachokiota. Lakini cha pili, angalia, si kila anayetoa tafsiri ya ndoto ni mkweli. Hapa hawa ndugu walikuwa waongo na mfalme akagundua. Anasema, na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Anasema, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Kiswahili kizuri, nitajua ya kwamba ninyi mmepakwa mafuta kwa ajili ya hiyo. Hati mbaya sana sisi watumishi saa zingine hatutakagi kuonekana tumeshindwa. Unataka kupambana hata jambo ambalo liko nje. Sio dhambi kusema hiki sio cha kwangu. Ni hekima na itakusaidia, lakini pia itakufanya uheshimiwe. Angalia mstari wa 10. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Walianza sasa kukimbia mstari. Walipoona maji yamezidi unga, wanasema hatuwezi. Lakini wangeambiwa ndoto wangetoa tafsiri. Sio kama unaona hiyo picha. Yaani wangejitahidi sana kukadiria kwamba kwa ndoto hii inawezekana ni hii, lakini kwa sababu mfalme hajawaambia, wameshindwa, wamekwama. Kwa nini? Sio kipawa chao, sio mamlaka yao inayoweza kutoa tafsiri ya ndoto. Na ndio maana kumbuka tulikotoka, mwenye tafsiri ya ndoto ni Mungu aliyekuotesha. Kwa tafsiri nyingine, acha kuhangaika, acha kutangatanga, jipe muda wa utulivu kumwomba Mungu wako, atakupa hata kama kwa kuchelewa, lakini ukipata kitu sahihi ni bora kuliko kupata vitu ambavyo ni matango pori. Angalia mstari wa 12. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli, wauawe hawa, manake siku zote wanatudanganya hawa. Angalia mstari wa 13. Basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu kuuawa, watu wakamtafuta Daniel. Nilitamani kama una Biblia kwako ya karatasi, pigia mstari hilo neno Daniel. Wakamtafuta Daniel na wenzake ili wauawe. Kwa nini? Amri imetolewa, wauawe wenye hekima wote, na Daniel yuko kwenye kundi la wenye hekima. Angalia, ndipo Daniel kwa busara na hadhari akamjibu Arioko mtoa hiyo taarifa aliyekuwa anaitwa Akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Angalia, akajibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda. Mtu yoyote mwenye kipawa hicho hana haraka, ana utulivu, ana usikivu. Ukiona mtu umeshasema tayari hujamaliza, anasema tafsiri yake, ujue hiyo ni ampe muda. Angalia, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Angalia mstari wa 17. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo. Mwenye siri ya ndoto ya mfalme ni nani? Hebu rudia kujibu, ni Mungu. Na ili kuipata ilihitaji akina Azaria na akina Danieli wafanyaje? Waombe, sio wakisie, sio wajaribishe, sio tu waseme ili kumridhisha msikilizaji na mtu aliyemfuata. Akawaambia waombe ili wasije wakaangamizwa pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo na nani? Na Mungu.
Narudia tena, akafunuliwa siri ya ndoto ya Nebukadreza ambayo hakuwepo kwenye kitanda cha Nebukadreza, lakini Mungu anaifunua. Kwa hiyo Mungu anaweza akafunua ndoto kwako unapotafuta maana ya ndoto. Tafadhali, kama umeanza kuandika message za ndoto huku, hatutazisoma, hatushughulikii ndoto leo. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Angalia, Nebukadreza ameota ndoto, Daniel ameota ndoto, ameonyeshwa kwenye njozi. Njozi na ndoto ni kitu kile kile. Nilikwambia miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anaweza akakujibu kwenye kile ulichoota ni kupitia ndoto part 2. Wale waliokuwepo na waliosikiliza vizuri. Kwa ndoto part 1 ndio ile ambayo umekosa tafsiri yake. Ndoto part 2 ni ile iliyobeba tafsiri ya kile cha kwanza. Anasema basi Daniel akamuhimidi Mungu wa mbinguni aliyempa tafsiri ya ndoto. Ninapenda hiyo. Daniel akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Angalia, Daniel anamsifu Mungu aliyefanya. Ukiona mtu unampelekea kumpa tafsiri ya ndoto, halafu yeye anataka bebe utukufu, yeye ndiye atajwe, yeye ndiye asifiwe, hiyo ni shoti nyingine ya umeme, ita TANESCO emergency. Sababu kuna watu tunatamani sana tutamkwe sisi, tutajwe sisi. Sasa hapa ameanza kutaja hilo jina la Dr. Mwache. Niiteni wito, inatosha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu adui anaweza akapenyeza vitu vyake kupitia hicho hicho kidogo. Utafika mahali unasema mimi ndo bingwa wa majini, mimi ndo kila kitu wa anayefanya ni Mungu. Daniel anamuhimidi Mungu hapa. Kwa nini? Anajua ndiye aliyempa siri hii. Kwa tafsiri nyingine, wakati Arioko anaenda kwa ajili ya kutimiza ule utaratibu wa mfalme kuua wote wenye hekima, Daniel alikuwa hajui kitu. Daniel alikuwa hafahamu kitu, na alijua kwamba hapa tunaondoka, tusipomwita Mungu tunaondoka. Na ndio maana ninarudia tena, unapoota ndoto rudi kwa Mungu. Inawezekana Mungu alitupa hiki kipande ili kusisitiza kile ambacho wale wachache walioelewa juu ya ndoto waelewe zaidi. Sasa angalia mstari wa 21. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwakamilisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo. Nani? Mungu. Narudia hiyo sentensi 22. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu unapata majibu. Lakini haya ni maneno ambayo Daniel anamtukuza Mungu wake na kumshukuru. Angalia mstari wa 23. Na kushukuru na kuhimidi, ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha haya. Anamtukuza Mungu aliyempa. Hatukuzi kile alichonacho kwamba ndicho kinachompa vyote. Anatukuzwa Mungu. Anasema uwezo ukanijulisha haya tuliyotaka kwako, maana umenijulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima. Ninapenda wewe ni mbeba majibu ya watu. Narudia tena, wenye hekima, wachawi, Wakaldayo walikuwa sharti waangamizwe. Hakuna namna, wameshindwa kufanya kile ambacho mfalme anatamani. Lakini Mungu anamuinua Daniel kuleta majibu katikati ya eneo lililoshindikana. Narudia tena, wewe ni mbeba majibu ya watu. Na ukikaa sawa na Mungu, ninakwambia wako watu wengi waliokwama, Mungu atakutumia kuwakwamua kwenye hiyo kona. Iwe ni kwenye maombi, iwe ni kwa sadaka zako, iwe ni kwa hekima, iwe ni kwa ujuzi, iwe ni kwa maarifa, na chochote ulichopewa. Haujapewa kwa ajili yako, umepewa kulifaidia kanisa. Anasema niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Wakati wale wengine wote wameshindwa, anasema mimi nitamwonyesha tafsiri. Sio tafsiri ya kwake ya akili, uzoefu na chochote na ujanja wa kwake, ni ya Mungu. Angalia 25. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Daniel aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Ninapenda. Mfalme amekwama, mbeba majibu amesimama mbele yake. Taifa limekwama, mbeba majibu halalamiki, anasimama mbele ya taifa kuleta majibu.
Nchi inapokwenda mahali, inapopita mahali pagumu, iwe ni majanga, changamoto ya kisiasa, vurugu, changamoto zozote za kiuchumi, wewe kama Mtanzania uliyeletwa si kwa bahati mbaya, umekuwa chanzo cha nini? Cha kuleta majibu ama mwanzo miongoni mwa walalamikaji na wanung'unikaji? Taasisi, kampuni, idara, mahali unapofanyia kazi, upepo mbaya unapopita, umekuwa ni mtu unayefanya vitu vya namna gani? Sema ninalalamika. Umeleta majibu kulalamika kwako. Ndoa inapopita mahali pagumu pa mkwamo, umekuwa ukifanya nini? Unalalamika ama unatafuta namna ya kuweza kuvuka? Mumeo, mkeo ama watoto wanapofika mahali wamebadilika kwenye ndoa yako, unafanya nini? Unapofika mahali ukashindwa kuwa mleta majibu, unashindwa kuwa mtu uliyetegemewa kuwa mleta majibu. Sasa angalia mstari wa 27. Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia. Wewe ni mbeba majibu. Wenye hekima hawawezi kumjibu mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Nimependa hiyo sentensi. Kuna watu hawawezi kulivusha kanisa, kulivusha taifa, kuivusha familia, kuvusha ukoo wako, kuvusha taasisi yako. Hawawezi. Yuko mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia. Nani awezaye kujua? Yamkini ni wewe. Na ndio maana natamani nikwambie usijidharau. Wewe ni mbeba majibu ya maswali ya watu. Wewe ni mtafuta namna ya watu kuvuka walipokwama. Usijidharau. Yuko Mungu wako anayeweza mambo yote. Angalia mstari 28. Lakini huyu yuko Mungu mbinguni. Ninampenda sana Daniel. Hajitaji yeye, hataji maarifa na hekima yake. Anasema yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Tafsiri yake ni nini? Umezaliwa kwenye hiyo familia, Mungu amekuweka hapo, si kwa bahati mbaya. Hawa walitolewa kutoka Yuda, wameletwa huku kwa Nebukadreza. Angalia, hawakuletwa bahati mbaya, kumbe wameletwa ili kuja kumvusha mfalme kwenye mkwamo. Lakini si tu kumvusha, kumtambulisha Mungu wao ya kwamba ni Mungu anayefanya, ni Mungu anayejibu, asiyeshindwa na jambo lolote. Umeolewa, umeoa, mahali ulipooa na kuolewa si kwa bahati mbaya, umepelekwa hapo, wewe ni mleta majibu. Ni kweli inawezekana mume wako amebadilika sana, sio yule ambaye ulikuwa naye mwanzo. Wewe ni mleta majibu. Watoto wako umewalea kwenye misingi mizuri sana ya imani na kumpenda Mungu, wamebadilika, wamekuwa wengine. Narudia tena, wewe ni mleta majibu. Taasisi yenu, idara yenu, kampuni yenu ilikuwa inaenda vizuri, uchumi umeyumba ghafla. Narudia tena, wewe ni mleta majibu. Daniel anasema yuko Mungu anayeweza kufunua siri zilizofichika, sio waganga, sio wachawi, wala sio chochote. Anamweleza habari za nini kitakachotokea kwenye ndoto yake. 29. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, kitandani pako, na mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuweko. Lakini mimi sikufunulii siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai. Angalia namna ambavyo Daniel anajieleza kwa unyenyekevu. Wacha nizungumze na watumishi. Miongoni mwa silaha ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Bahati mbaya tunatamani kuinuliwa ili watu watutukuze, tunashushwa zaidi. Narudia mstari wa 30. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima yangu, ubabe, ubavu, uzoefu, akili, usomi, upako, kunena kwangu kwa lugha. Anasema sio hivyo. Anasema, anaongeza kitu kingine, iwayo yoyote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wake. Angalia mstari wa 31. Wewe e mfalme uliona, tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana, na mwangaza wake mwingi sana. Lilisimama mbele yake, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake, mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo. Sasa usije baadaye ukaanza kuuliza hivyo maana yake ni nini? Hiyo ina tafsiri yake kwenye somo lingine. Angalia 34. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake Ilikuwa ya chuma na udongo ukavunjika vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile chuma na ile dhahabu vikavunjika vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepeta wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Manake Daniel anamweleza mfalme ndoto wakati aliyeota ni mfalme. Huyo ndo ujue kwamba ni Mungu ameingilia kati. Sichanganye changanyo tu, anakwambia sema ndoto yako, mwambie ndoto yangu nimeisahau, ama ndoto yangu ninaijua, nisimulie wewe ili nijue ya kwamba ni kweli Mungu atakufukuza saa hiyo hiyo. Angalia 37. Wewe mfalme, umfalme wa wafalme wa Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza wa nguvu na utukufu, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege angani amewatia mikononi mwako, naye amekamilisha juu ya wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu, na baada ya zama zako atainuka mfalme, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, ufalme mwingine wa tatu na wa shaba utakaotawala dunia yote. 40. Na ufalme wa nne utakuwa nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na huvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunjavunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuweko nguvu za chuma kama zile ulivyoviona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake ni nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watachanganyika na nafsi zao kwa mbele na wanadamu, lakini hatashikamana kama vile chuma kishikamanavyo na udongo. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunjika. Falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. 45. Bado miwili tunamalizia. Na kama vile ulivyoona kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mkono, na ya kuwa lilivunjavunja kila chuma, ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwako baadaye. Ndoto hii ya hakika, ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Angalia Daniel anavyosimama kwa ujasiri. Lakini nataka uone kitu kingine. Angalia vitu alivyoota na maana yake. Wewe ungeota chuma ungesema inawezekana kuna roho za kugawanya zinakuja. Lakini Daniel kwa maongozi ya Mungu anaeleza kwamba ulichokiona ni falme tofauti tofauti zenye nguvu tofauti tofauti zitakazotawala vipindi tofauti tofauti. Na ndio maana nikwambia kuna vitu unaweza ukaviota kwenye ndoto, tafsiri yake haifanani na uhalisia kwenye mazingira ya kawaida. Ndipo Nebukadreza, nimependa hiyo mistari anapohitimisha nayo, akaanguka kifudifudi. Umesikia hiyo sentence? Nini kilimwangusha? Mguso wa kile ambacho Mungu amemtumia Daniel kutafsiri kitu ambacho hakuwepo, lakini ndivyo kilivyo. Anasema akaanguka kifudifudi, akasujudu Daniel, akamsujudia Daniel, akatoa amri wamtolee Daniel sadaka ya uvumba. Angalia bana 7. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu. Ukikosea kutoa tafsiri ya ndoto ya mtu, umeua maisha yake. Ukitoa tafsiri sahihi, hata yule unayempa tafsiri kama ana utulivu na antena zake zimekaa vizuri, Mungu atampa amani moyoni na kumhakikishia kwamba hiki ndicho. Saa zingine unapewa tafsiri ya ndoto hata we mwenyewe moyo haukubali. Mungu atusaidie sana. Anasema ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa falme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufunua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akafanya kuwa mkuu juu ya uliwali. Nini kilichomwinua Daniel alipoleta majibu? Iko nafasi yako ambayo inawezekana inategemea kwanza wewe kuwa mtoa majibu, sio mlalamikaji. Nilikwambia walalamikaji na waandamanaji hawajawahi kuheshimiwa na kupewa nafasi, wanaonekana hawa ni wasumbufu.
Leta majibu katikati ya shida. Angalia, Daniel anapandishwa cheo, anakuwa mkuu juu ya waliwali wote Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima na wa Babeli. Amepandishwa cheo tena. Daniel akamwomba mfalme, naye akawapa Shadrach, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali. Angalia, akawakumbuka na ndugu zake. Wewe unapofanikiwa unakumbukaga ndugu zako wewe. Mungu abariki neno lake. Tutarudi Ijumaa kuanzia hapo sasa, tuone tunajifunza nini kutoka kwa Daniel alivyofanyika jibu kwenye ndoto ya Nebukadreza. Tunahitaji kupata mahitaji. Mungu akubariki. Sijajua kwa nini, lakini Mungu ameturudisha kwenye ndoto, namna ambavyo ndoto inaweza ikafungua majibu ya mtu na kumpeleka kwingine. Tumeona kwa Yusufu, tumeona na kwa Daniel pia. Lakini nihitimishe kwa kusema Mungu amekuleta duniani. Haujaletwa kuja kulalamika, umeletwa kuwa mleta majibu ya maswali ya watu. Mungu abariki neno lake.